Leo masalafi wamekuwa ni wazembe kusomesha sunna na usalafi kwenye vituo vyao. Anakuja mtu katoka katika chuo cha kisalafi lakini haeleweki. Sawa, mtu anaweza kwambia hata Jamia Islamia wapo, lakini wana nafasi kubwa katika kusomesha da'wa salafia. Kinachotudhuru mtu, kwa mfano leo akapatikana mwalimu akaenda Umar bin Khattab akawa anasomesha da'wa salafia inavyotakiwa, akasimamisha rududi, hawezi kudumu pale. Na ushahidi ni mimi mwenyewe. Wakati nafundisha diploma pale, kwa nini walinitoa? Huyo amesimama kwa sababu tulianza kutofautiana kwenye baadhi ya mambo, sasa katika baadhi ya ikhtilafu za wanawake. Kanaambia oh, sijui kitu gani, watu watofautiana. Akaona hapana. Sasa kwa nini watu wanapofunga milango, nyinyi hamwezi? Nyinyi hamwezi kuwasomesha vijana wakaielewa da'wa salafia, mnawalea kwenye taasub, wakufuateni hivyo hivyo, lakini hivyo hivyo mnawafungia milango ya kuijua kupitia kwa watu wengine. Haya pia ni matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo yapo, watu hawafundishi sunna. Kuna maeneo mengi mengi sunna hazifundishwi. Leo imefika hatua vijana katika baadhi ya maraki za masalafi haoni matatizo ya Nurdin Kishki. Nurdin Kishki yani hajui kwamba Nurdin Kishki anakosolewa kwa lipi, hajui wakina Mziwani anakosolewa kwa lipi. Vijana wengi kwenye vyuo vyao wameanza kujua usalafi baada ya kufuatilia maklipu ya baadhi ya mashehe. Mtoto akamwambia kwamba mimi usalafi nimeujua kwa sababu ya kumsikiliza sana Abdullah Humeidi Abul Khattab, kwa sababu ya kumsikiliza sana Abu Nufaida, kwa sababu ya kumsikiliza sana Abu Hashim. Usikii kwamba mimi usalafi nimeujua kwa sababu ya kumsikiliza sana Mujahid aliyekuja hapa akapiga kijiwe cha kisiasa, muhadhara mzima kumsikiliza ni siasa tu. Oh, kameenda kamerudi, mtume, uongozi, sijui nini, hamna hatari yoyote. Utakaa na Mujahidi miaka, yani wako vijana wangapi wamekaa naye, wamesikia naye, wameelewa nini kwenye usalafi zaidi ya kufundishwa ujanja wa dini na kujua vichochoro vya Dar es Salaam? Unajua kupita hapa, ukienda hapa, ukitokea hapa, unajua sisi gani? Kipindi kile akaambiwa kwamba muhadhara utafikiri naongea na msela, mtu akakasirika. Lakini sasa alhasi kwamba hii vitu umsikii kijana kwamba mimi dawa salafia nimeifahamu kwa sababu ya kumsikiliza sana Sheikh Mujahid. Kama kuna mtu katika nini asimamishe mkono hapo kidogo, aseme pale sio wewe umemsikia mtu yeyote akwambia mimi usalafi nilijua kwa sababu kusikiliza klipu za Sheikh Mujahid. Fahimu tumefahamu. Kiukweli hatu, yani kuna watu kweli ni masalafi, lakini yani ule kuilingania da'wa salafia na kuipambania katika kuitangaza ni dhaifu mno, na ndio maana watuone sisi ni wakorofi.